Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kutupatia boti ya kisasa hii ambayo ina kasi, ina nguvu, ina uwezo wa kusafiri umbali mrefu bila kujaza mafuta. Kwa ujumla, kituo hiki cha polisi wanamaji hapa Mwanza kwa kiasi kikubwa majukumu yake yametimizwa vizuri. Kama unavyofahamu, jeshi la polisi mkoani Mwanza limekuwa likiendelea na doria ya kupambana na wahalifu katika ziwa letu Victoria. Vitendo hivyo ambayo ilikuwa ni wizi wa injini za boti, wizi wa nyavu, samaki, magendo pamoja na kusafirisha madawa kulevya. Na boti yetu ya polisi ambayo ni ile fast boat ilianza kazi. Tulikuwa tunafanya doria maeneo ya Buchosa, Sengerema, Kome, Ukara pamoja na Nansio, hali kadhalika na mwambao ya fukwe za ziwa Victoria katika ukanda wetu wa ziwa hili. Na kama unavyofahamu, sehemu kubwa ya ziwa hili liko katika mkoa wetu wa Mwanza. Askari wetu wa doria ambao walikuwa ndani ya boti ya polisi walitilia mashaka moja ya boti za wavuvi na walipojaribu kuisimamisha walikimbia au wajaribu kuongeza kasi, lakini kutokana na umahiri na umadhubuti na wepesi wa boti yetu hawakuweza kufika mbali na walikamatwa. Walipokamatwa, boti ile ilipekuliwa na ilikutwa imebeba magunia 7 na vifurushi viwili vya bangi. Magunia hayo yanakadiriwa kuwa na uzito usiopungua kilo 300 kwa ujumla. Sasa hivi tunakamilisha upelelezi, na baada ya kukamilisha upelelezi ambapo ni pamoja na kupeleka majani yao ya bangi kwa mkemia mkuu wa serikali, watuhumiwa wote wale watatu watafikishwa mahakamani. Tunataka kukamata mtandao mzima wa uuzaji, usafirishaji na upokeaji wa madawa ya kulevya. Tunataka mtandao wote huo tuunase, na hiyo ndio njia pekee ya kuona kwamba kilimo cha bangi pamoja na usafirishaji wake na utumiaji wa bangi tunauzuia hapa kwenye mkoa wetu. Najua tulipodhibiti njia ya nchi kavu, hasa hasa barabara pale maeneo ya Magu ambapo kuna vizuizi, hawa wauzaji na wasafirishaji wa bangi wanataka kubuni mbinu nyingine ya kupitisha mizigo yao kupitia kwenye njia ya maji. Lakini jeshi la polisi mkoani Mwanza tumejipanga vizuri, iwe nchi kavu, iwe majini au angani, hatutaruhusu hata siku moja madawa ya kulevya kuingia kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo ninachotaka kutoa wito, majani yoyote yawe makavu yawe mabichi ambayo yapigwa marufuku na sheria za nchi yetu, hatutaruhusu kuingia hapa. Na tunawaambia vijana wetu ambao walikuwa wamezoea kutumia madawa kulevya aina yoyote ile, iwe bangi, heroin au cocaine, kwamba biashara hiyo imepitwa na wakati. Na wale ambao ni wasafirishaji na wakulima na wazalishaji ambao ni wakulima wa zao hili, na wenyewe vile vile muda wao umehesabika wa kuacha biashara hiyo. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.